Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G.
Asante sana. He, he, he. Hii ni Wakamba eh? Hapa ni Masaku. He. Rais wetu Dr. William Ruto, gavana wetu Wavinya Ndeti, baba wetu maaskofu na viongozi wa dini, viongozi wote waliofika hapa, baitu muyaseo muyaseo ingi Ngai ni museo na mavinda onthe. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wetu wa kidini, tungetaka kusema asanti kwa niaba ya rais na timu yetu wale tumefika hapa kwa kupata nafasi kwa ibada ya shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ametutendea na ametendea Kenya. Tumepata nafasi kumshukuru Mungu kwa mvua na kwa afya ya Wakenya. Na kwa hivyo watu ya Masaku tunapongeza nyinyi kwa kujitokeza kwa maelfu kuja kushirikiana na rais na sisi katika hii ibada ya shukurani. Kabla sijasema one or two, ningetaka nimjulishe wale maofisa wetu wa national government wale wameteuliwa na rais. Tuko na Waziri Alfred Mutua, mpigieni makofi. Tuko na Waziri Penina Malonza, mpigieni makofi. Tuko na Waziri Rebecca Miano, pigieni ye makofi. Tuko na waziri wetu wa Labor Florence Bore, mpigieni makofi. Tuko na waziri wetu ambaye ni National Security Advisor, mtoto wenu hapa Ukambani, Monica Juma, pigieni makofi. Tuko pia na PSS wetu, tuko na Veronica Dura wa gender, pigieni makofi. Tuko na PS Terry Baika katika ofisi yangu, pigieni makofi. Tuko na PS Jonathan Mweke wa sports kutoka pale Kitui, pigieni makofi. Tuko na PS Oleria Rono wa Parliamentary Affairs, pigieni makofi. Mheshimiwa Rais, sisi hatuna mambo mengi kwa sababu viongozi wetu wa dini wamesema kwa niaba yetu. Vile imesemekana na Deputy Governor, mimi ni mtu ya hapa, ni mwenyeji hapa Masaku, hapa juu chini hapa. Miaka mingi iliyopita nilikuwa nafundisha hapa kwa Dhanze Secondary School. Kama tumetoka form 6 tukingoja kwenda university, tulikuwa tunalipwa mshahara 1210 na ilikuwa pesa mingi. Tulikuwa tunanunua jeans, kinanda na tunaenda kucheza disco hapa Ngugani, na tunakaa na tukilipwa mwisho wa mwezi tunaenda Athi River pale disco Congress 45. Niko na marafiki hapa Mumbuni, niko na marafiki hapa Mtituni, niko na marafiki hapa Kithayoni, niko na marafiki hapa Miwani. Kwa hivyo sisi ni watu ya area hii, na kwa hivyo vile askofu alisema, rais tusaidie barabara ya kuunganisha Mlima Kenya na Ukambani, rais utusaidie. Hawa Wakamba hawa ni watu, sisi na hawa tunaongea lugha moja. They are indeed our cousins. Sijui ni wapi tulipoteana, na tungetaka hiyo barabara itengenezwe turudishe urafiki. And I can tell you, Your Excellency, this community is an honorable community. I lived here with them. Sijui ni wapi barabara ilipotea. They are an honorable community. Na lazima niambie nyinyi, wengine labda hataambia nyinyi. This decision that you made as leaders, as a community, Kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. You have been respected as a community because the Kamba nation from time immemorial ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa. Ni watu ya kuunganisha mali, sio wa kuchoma mali, na sio watu ya kuharibu mali ya wenyewe na kuiba vitu ya wenyewe. So the decision you have made to refuse to follow that mzee whom you voted for, to go and destroy property and steal, is a decision that has brought honor to this community. Muendelee namna hiyo na pongezi. And Governor Wavinya, we want to salute you. The decision you have also made as a governor of Machakos is leadership. Because at the end of it all, Governor, you have a 5-year contract, social contract with the people of Machakos. Na hawa ndio mtaulizana maswali. Sasa wewe ukiwacha hii watu kuwafanyia kazi, utoe hii kitambaa mzuri uweke sufuria kwa kichwa, si watu wataaibika? Si gavana huyu amerembeka vizuri? Hebu imagine ametoa hii kitambaa mzuri ameweka sufuria kwa kichwa. So wewe gavana usijali, tunaona wanakukemea kwa mtandao, wanakuambia nini, don't worry. Kikwetu wanasema ile miti iko na matunda ndio natupiwa mawe na vijana. So, and governor, if they never talked about you, you are not doing anything. You have made the right decision. Na mimi kwa sababu tunaelewana, acha nikushauri, kaa karibu na huyu rais wetu. Kaa karibu na huyu rais wetu. Hii maneno ya maji, mambo ya barabara, mambo ya title deed, kaa karibu na huyu rais. Be a wise girl. Kaa karibu na huyu rais na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo, si umeona ameelewa maneno tayari? Huyu anashika network haraka. Sasa nimeona viongozi wetu hapa wa dini, nimeona viongozi wa dini wakiudhika ya kwamba mlitupatia kura kidogo 20%. Hapana, hiyo kura si kidogo, hiyo kura ni mingi. Tulikuwa tumetoka 7%, 20%, we are making progress. Kwa that 20% watu ya Ukambani tunasema asante. And despite that 20%, si mnajua mimi ni mtu ya shares kwa hii serikali ya mdosi wangu. Si mnajua mimi ndio mwenye kupanga shares yenu. Nilijaribu kupanga, rais akasema hapana, hawa wache wachukue shares yangu, ni watu wazuri. And I can tell you the president loves this community. The president has been here countless times. Amekuja, amejenga kanisa, amechangia wamama, amenunua basi ya shule, amemtembelea. Sijui ni shetani gani anaingiaga hapa siku ya nyinyi kukumbuka yeye, mnaenda kwa ile mzee, hakuna kazi amefanya. Nevertheless, huyu rais wetu alisema anataka nyinyi mkuwe ndani ya serikali yake mumsaidie. Wakati ya serikali ya handshake na Azimio mlikuwa na waziri moja peke yake. One. Na nyinyi mlikuwa watu ya Azimio, mlikuwa watu ya handshake, but you had only one position. Huyu rais wetu amepatia nyinyi mawaziri tatu. Hii ilikuwa ya Monica Juma, imeongezwa mamlaka, sasa ni National Security Advisor kwa serikali ya William Ruto. On top of that, amempatia nyinyi ile kiti ilikuwa ya Kalonzo. Mjue hii rais anampenda. Si mnajua ile ilikuwa ya Kalonzo? Na hivi Kalonzo angekuja angepatiwa. Akasema anataka kukaa kwa Azimio. Rais akasema okay, I wanted nipatie Kalonzo ile wizara yake ya mambo ya nchi za kigeni. Vile ameamua kuzimia huko, wacha tu nirudishe hapo Machakos, amepatia Alfred Mutua. On top of that, ameongeza ya huyu Penina Malonza. So you have three cabinet positions. Na ile serikali ile ya Azimio ile mlikuwa mnafuata, mlikuwa na moja. You people of Ukambani, iko shida gani? Hesabu yenu ni gani? Mtu ni huyu ama si huyu? Eh?
The president has given you three cabinet portfolios and you had one in that handshake nonsense. Juu ya hayo, ma PS wamejaa hapa. Juu ya hayo, ma chairman ya parastatals. And I'm telling you, people of Ukambani, this is a defining moment for this region. And our religious leaders have spoken. The Catholic bishop has spoken with wisdom. Na amesema, even if those other people are not there, the ordinary Kenyans, the ordinary Kamba people are represented here by the clergy. Listen to the clergy is the voice of God. Na wahubiri wetu, viongozi wa dini, tunashukuru nyinyi kwa maombi ile mliombea huyu rais wetu wakati alikuwa na shida mingi. Hata mimi mliniombea, mimi nilikuwa na shida mingi zaidi hata kuliko rais. Si mnajua? Nilikuwa kwa kona lakini mkaniombea. I want to ask this community and the leadership. A community is led. When we look at the issues with Ukambani of water and roads, those issues will be sorted when you are part and parcel of government. So you leaders follow the advice of the spiritual leaders, make a decision and lead the Kamba nation into government. You have no business in the streets. You have no business destroying property. You have no business putting sufurias on your head. And the Kamba people cannot follow a leader who destroys property because it's against what the Kamba nation believes in. Wakamba ni watu ya kujenga na kuweka pamoja, sio watu ya kubomoa. Kwa hivyo sisi tunaomba nyinyi kama our cousins, nyinyi ni marafiki zetu, tunaomba nyinyi kwa heshima. It is your decision, hakuna mtu analazimisha nyinyi. The church leaders have spoken and they have spoken so clearly and decisively. This is the defining moment for the Kamba nation. You have a date with destiny to lead this community in the path of prosperity, in the right path of building, of seeking for solutions for our people. This community cannot again be associated with politics of destruction and looting and riots and noise. This is an honorable community. And the way you have behaved in this matter, you have confirmed to the people of Kenya who you are as a community. This is an honorable community. Tuchunge hiyo heshima. Kwa hivyo mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. DG, nitakuja hapo kwa Dhanze nione ile shida iko hapo. It is true, I am the one who started that volleyball team ya wasichana katika hiyo shule in 1984. And I'm so proud. I'm so proud that they have achieved that kind of success. So vile umesema, nitakuja nione, nitaongea na mdosi wangu. If there is a way we can help that school, we shall do so. Tumekubaliana watu wetu? Tumekubaliana. Kwa hivyo kwa sababu ya masaa na pia huyu Kawaya huyu Kawaya, kuja hapa Kawaya. Huyu Kawaya hapo mbele. Huyu ndio saa ile Johnson Muthama amepata kazi pale bunge, akawacha kazi ya chairman ya UDA. Rais amemteua huyu kuwa organizing secretary ya UDA. Na kwa hivyo hapa Ukambani, katika siasa yetu ya UDA, kiongozi wetu wa kuunganisha Wakamba na kuwatoa kule na kuleta kwa UDA ni huyu Mheshimiwa Kawaya. So wewe Kawaya, kabla hujaingiza Wakenya wengine wote kwa UDA, ukuwe kama Yesu, uanzie Jerusalem kabla hajaenda Judea. Hii Wakamba yote uongee na hao uwalete kwa UDA. Mtakuja kwa UDA? Huyu ndio kiongozi wetu na ndio anatusimamia kwa hiyo maneno na anaendelea kupanga. Asante sana. Kwa hayo mengi ningeuliza tu kwa heshima sisi zote.